Na kikubwa hasa ni kuwahabarisha Watanzania kuhusiana na mchezo wa kesho wa CAF Confederation, I mean CAF Champions League Confederation wanacheza kesho kutwa jamaa zetu. Kwa hiyo sisi tuna mechi kesho na tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tupate matokeo mazuri ili tuweze kuweka mwanga wa kuingia katika makundi. Sasa nianze tu kwa kusema kwamba hii timu sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo ina uwezo kiuchumi, ni timu ambayo pia ni nzuri kwa maana ya kwamba hata kwenye ligi ukiangalia kwenye table wao wanaongoza kwenye ligi ya kwao. Ukiachilia mbali hilo, utakuta kwamba ni timu ambayo pia imeweza kuifunga timu ya El Merreikh nafikiri ya Sudan ya Khartoum pale. Wameshinda 3 kule na wameshinda 2-1, wamefungwa 2-1 Khartoum. Kwa El Merreikh wote mnaifahamu ni timu ambayo imekuwa kwenye makundi Champions League na uzoefu wa kutosha katika ya mashindano, lakini imeweza kutolewa na timu hii. Kwa hiyo picha inakupa moja kwa moja kwamba ni timu sio ya kuifanyia masihara. Na kiukweli na sisi baada ya kufanya utafiti na kuona kwamba timu sio ya kuifanyia masihara, tukaona tuahirishe mechi ya ligi ambayo ilikuwa tucheze tarehe 3. Bahati nzuri tukashirikiana vizuri na bodi ya ligi pamoja na TFF tukawametusogezea mbele hiyo mechi yetu tarehe 3. Na tumepata maandalizi ya kutosha, vijana walikuwa mikoani. Of course kuna uchovu katika kusafiri kutokana na miundombinu ya Tanzania, lakini wamerudi kwa muda mzuri, wamepata muda mzuri wa maandalizi. Na nashukuru pia kama taarifa iliyotolewa hapo ni kwamba wale wote ambao walikuwa na majeraha au majeruhi kwa kiasi kikubwa, asilimia niseme kubwa ya wachezaji wamepata recovery na wamefanya training na wenzao kwa muda mrefu sasa. Sasa tutegemea mwalimu na approach yake ya mchezo atatumia wachezaji wepi, lakini tutakuwa na wigo mpana kidogo wachezaji wale ambao walikuwa na injuries kupata nafuu. Na wengine ambao wameshaanza treatment kama Donald ameshakuwa na treatment, nafikiri wiki yake ya mwisho hii, na ameshaanza kujumuika na wenzake, lakini natarajia kwamba pengine anaweza karecover katika muda mfupi ujao. Ninja kama mnakumbuka alipata fracture wakati wa mashindano ya Mapinduzi, amepata treatment na anaendelea vizuri, kwa hiyo ameungana na timu. Sasa kikubwa mimi ni wasihi, ni waombe wa Tanzania, hii ni mechi iko kubwa na ni mechi ya ushindani na mechi ambayo inatoa mtu mshindi anakwenda kwenye hatua za makundi. Na hatua za makundi kama mnafahamu ni wanasema ni money zone, ni eneo ambalo timu inapoingia pale kunakuwa na figisu na kutokuwa na pesa hamna. Kwa hiyo ni kipimo ambacho ni mpangilio mzuri ambao utaleta mafanikio kwenye klabu. Kwa hiyo kila timu inayoingia pale inajaribu kuweka mfumo au namna ambavyo inaweza ikaingia katika makundi ili iweze kupunguza japo gharama za maandalizi, kwa sababu mashindano haya ni gharama kubwa sana. Sasa niseme tu kwamba sisi tuna nia dhati kabisa ya kuweza kufanya vizuri na tumejipanga, labda tuombe tu sasa Mwenyezi Mungu atusaidie na tushike mkono, lakini pia itategemea na jitihada zetu sisi na jitihada za wachezaji. Tutachukua nafasi hii pia kuwaomba wachezaji wawe makini, tutumie vizuri mechi ya nyumbani, tupate matokeo mazuri ili iwe njia rahisi katika kusonga mbele tukifuatilia mechi ya marudiano ambayo tutacheza baada ya siku 10 kuanzia hivi sasa. Tunawasihi tena Watanzania wajitokeze, hususan wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga waje kwa wingi, wawe na imani na timu yao. Uwakilishi ni mzuri, ni mechi chache kama hizi zinatokeza, kwa hiyo wajitokeze kwa wingi. Kuna wengine ndio wamezoea kukaa kuangalia kwenye runinga, lakini pia ni vyema wakaja wakaona live actions ambazo zinafanyika kwenye uwanja, wanaita mubashara Kiswahili cha siku hizi. Kwa hiyo niwatangazie tu kiingilio, nafikiri pengine wengine mshapata taarifa kwamba tumeweka kiingilio ambacho kiko moderate, kwamba kila Mtanzania anaweza ka-afford kutoa. Mzunguko ambao unachukua watu wengi sana tumeweka shilingi 5,000. Kwa natarajia kwamba watu watakuwa wengi na wanaweza ikiwezekana wajaze eneo lote lile ambalo linatakiwa kukaa kwa watu 5,000. Sehemu ya B na C tumeweka shilingi 10,000 kwa ajili ya watu wale wanasema VIP B na VIP C. VIP A ni shilingi 20,000. Kwa hiyo nadhani ni viingilio vya kawaida kabisa kwa mechi kubwa kama hii. Sasa niwaombe tu Watanzania wajitokeze kwa wingi, kwa sababu imani yangu mimi kwamba Wanapokuwa washabiki wengi ndio wanakuwa kama wachezaji namba 12 kiwanjani. Kwa hiyo wahamasishe vijana, na vijana wakiona kwamba kuna Watanzania wengi wamekuja kuwashangilia, nafikiri watacheza kwa moyo mkunjufu kabisa na kwa moyo wa dhati kabisa kuhakikisha kwamba hawezi kuangusha Watanzania na watajaribu kupata matokeo mazuri ili tuweze kupiga hatua katika kuleta michezo mingine ya kimataifa, kwa sababu naamini kwamba tutakapokuwa tume go through, kwa hiyo timu zitakuja hapa, Watanzania wataenjoy kuangalia mpira, Watanzania watajifunza kuangalia kwa wenzetu, kwa hiyo itakuwa ni faida kubwa, hoteli zitafanya biashara na mambo mengi ya kibiashara yatafanyika. Kwa hiyo tuwasihi waje kwa wingi, na sisi pia tuwasihi vijana jitahidi tupate matokeo mazuri ili tuweze kusonga mbele katika hatua inayofuata. Baada ya hapo nafikiri hakuna lingine, na sisi pia labda tutumie fursa hii kuwatakia wenzetu wa majirani zetu mtaa wa pili hapo mechi yao ya kesho kutwa, na sisi tuwatakie kila heri katika kupata matokeo mazuri ili nao waonyeshe njia ya kusonga mbele kwa faida ya Tanzania na kwa faida ya Tanzania kwa ujumla wake.